Vijana wakutane na wataalamu mbalimbali wawaeleze mambo haya ambayo yameelezwa hapa, historia ya taifa letu, lakini pia waelezwe falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Vijana waelezwe pia fursa mbalimbali za kiuchumi ambazo zinapatikana katika maeneo yetu haya na taifa letu kwa ujumla wake. Lakini pia vijana waelezwe haya mambo mengine kama ilivyoelezwa hapa, masuala ya ustawi wa jamii, masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya afya ya uzazi, rushwa, mapambano dhidi ya dawa za kulevya, ili tuweze kutengeneza vijana ambao wanaweza wakatoa mchango ambao tunautarajia kwenye taifa letu. Lazima tukae nao vizuri na tuwaelekeze wapi ambapo tunataka kwenda, na ili waweze kwenda kule ambapo sisi tunataka, lazima tuzungumze nao na tuwaeleze kwa mapana yake na marefu yake. Ni imani yetu ya kwamba vijana watakuwa wamepata fursa hiyo ya kuelezwa, watakuwa wamejadiliana pamoja na wakufunzi hawa, itakuwa pia na wenyewe wanauliza maswali, kwa kuna kitu cha ziada ambacho watakuwa wamekipata tofauti na pale ambapo walikuja mara kwanza. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Na sisi vijana tumefaidika kuwakuta kwamba mpo, na kama tulivyosema, tunaamini ya kwamba mtakuwa mmejifunza, basi imani yetu iendelee kubaki hivyo. Lakini pia katibu tawala, makongamano haya ya vijana yasiishie kwenye hizi mbio za Mwenge wa Uhuru. Endeleeni kukutana nao mara kwa mara, wekeni utaratibu mzuri wa kuendelea kukutana nao, waelezeni mambo hayo kwa kina zaidi. Lakini pia yapo mengi ya kuwaeleza, ikiwa ni pamoja na mafanikio na utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali na miradi ya maendeleo katika awamu hii ya sita. Msipowaambia vijana wataenda kule barabarani, watazungumza ya kwao, alafu baadaye tunaanza kuwalaumu kwamba vijana wanazungumza maneno yasiyofaa. Ni kwa sababu yanayofaa hatujawaambia. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa vijana hawana cha kulaumiwa, kwa sababu sasa hatujawaambia yale ambayo tunataka wayajue. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo ya kusema yapo mengi, zipo sera, ipo mipango mizuri ya serikali, zungumzeni na vijana, lakini na wao pia wanayo ya kusema kwa serikali yao na kwa viongozi wao, watasema yaingizwe kwenye utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali. Ndivyo tunaweza tukaenda sawasawa na sambamba na vijana hao. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kongamano hili sisi hatulifungi, bali tunaliahirisha kwa sababu tutaendelea kukutana nao. Sisi tumekubaliana hivi rasmi au hatujakubaliana? Tumekubaliana. Mwenge wa Uhuru oye! Vijana wewe, kongamano limeahirishwa mpaka tutakapoendelea kukutana tena na viongozi hawa, na wameahidi kwamba watakutana na nyie, muendelee kueleza mambo haya mengine pia kwa mapana zaidi.